Moto huo ambao chanzo chake hadi sasa hakijabainika ulizuka saa 2 asubuhi katika bweni moja kabla ya kusambaa hadi katika mabweni mengine matatu na madarasa saba. Hakuna mwanafunzi aliyejeruhiwa katika kisa hiki.
So far, no casualty has been reported, and apart from the damages, the assessment for the damage is also going on. We are going to involve the relevant agencies to do the assessment of the exact damages that have been caused.
Kamishna wa Kisumu Hussein Alaso amesema uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha moto.
Investigations are on. We will be able to see at a later date what exactly caused the fire.
Mwalimu mkuu wa shule hii Duncan Owiya amesema moto ulianza wakati wanafunzi wote walikuwa wakipata kiamsha kinywa katika chumba cha mankuli.
I just want to assure parents that all the students who are in are not hurt and the decisions.
Thank the students for keeping calm.
And I also want to thank the students for keeping calm and that the public should not have anxiety. Things are okay.
The fire has been contained, but now we are working on the program to make the school restore its status. About whether we can close or not, that one we are deciding a moment by the executive board and be communicated in due course by bulk SMS to our parents.
Wakati huo huo, wadau wa elimu katika shule hiyo wamewashukuru wakazi wa eneo hilo pamoja na zimamoto kwa kufika haraka na kudhibiti hali. Waziri wa elimu Profesa George Magoha aliyeshtumu tukio hilo amesema wazazi watatwikwa jukumu la kugharamia ukarabati. Magoha amesema kuwa matukio mengi kama hayo hutokea katika muhula wa pili katika kile kinachoonekana kama njama ya wanafunzi kukwepa mtihani. Magoha ameyasema hayo akiwa katika shule ya upili ya Changamwe katika kaunti ya Mombasa.
I don't bother about children burning schools. If you burn a school, you will rebuild it and you will do your exams under a tree or even under a toilet. It doesn't matter, but you will still do the exam.